Fahamu Mtakatifu Petro Kanisio, padre na mtawa. Kila ifikapo Disemba 21 kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Kanisio, padre na mtawa. Petro Kanisio alizaliwa mjini Nijmegen nchini Uholanzi tarehe 8 mwezi Mei mwaka 1521. Alipokuwa na umri wa miaka 5, alifiwa na mama yake. Mama huyo alikuwa mcha Mungu na mwenye moyo thabiti. Petro mwenyewe amesimulia ya kwamba mara nyingi mama yake alisali sana ili kumkabidhi mtoto wake kwa Mungu, na kabla ya kufariki dunia alimtaka mumewe aahidi kwamba daima atajitahidi kuwalea Kikatoliki watoto wake. Petro alipokuwa na umri wa miaka 15 alipelekwa koloni Ujerumani kujifunza katika chuo kikuu, na akiwa na umri wa miaka 19 akapata shahada ya kwanza. Baada ya hapo alienda Louvain Ubelgiji kusomea shahada ya pili ya sheria za kanisa. Alipofikia umri wa miaka 22 aliamua kujiunga na utawa wa shirika la Majezuiti. Petro alikuwa Mholanzi wa kwanza kuwa Mjezuiti. Inyasi wa Loyola alikuwa mwalimu wake. Baada ya kuweka nadhiri zake za kitawa mwaka 1546 akiwa na miaka 25 alipadrishwa na kupangiwa kuwa mlezi wa wanafunzi wa shirika lake. Akiwa katika harakati za kutekeleza wajibu huu, aliweka msingi wa mpangilio wa kazi zote za kufundisha wanazofanya majezuiti nchini Ujerumani. Kwa njia ya kazi hiyo, majezuiti walilea kundi la walei ambao walikuwa viongozi wa Katoliki hodari na wengine wengi wakawa mapadre wenye ibada na elimu ya hali ya juu. Baadaye Petro alitumwa na askofu na kardinali wa Augsburg kushiriki katika mtaguso mkuu wa Trento uliofanyika ili kurekebisha kanisa baada ya fujo iliyosababishwa na Martin Luther na Calvin. Mtaguso huo ulifunguliwa mwaka 1545. Katika mikutano hiyo, Padre Petro aliwaonyesha maaskofu jinsi maelekezo ya sakramenti na hasa Ekaristi yaliyokataliwa na Protestanti yalivyopingana na mafundisho ya kanisa ya tangu zamani. Mwaka 1549 alitumwa Vienna kufundisha teolojia katika chuo kikuu cha Vienna. Kila Jumapili alihubiri katika kanisa kuu la Vienna, akitetea imani ya kanisa Katoliki na kuamsha miito ya upadre katika jimbo hilo ambalo lilikuwa halijapata padre kwa miaka 20. Hivyo Petro Kanisio kwa jitihada zake alichangia sana katika kuimarisha imani ya Kikatoliki ya wakati ule, na hata wakazi walio wengi wa Ujerumani ya Kusini waliendelea kubaki Wakatoliki badala ya kuasi dini. Lakini licha ya bidii zake hizo, tofauti na wateteaji wengi wa dini Katoliki wa siku zile, yeye hakuwa na uhasama katika uhusiano wake na Waprotestanti, bali aliweza kuwaelewa kidugu. Bidii zake zilijionesha hasa katika mahubiri na maandishi yake. Tangu akiwa kijana, alitambua kuwa vitabu vizuri vina nguvu ya kuongoa wasomaji. Hivyo alianza kuviandika mwenyewe. Kati ya vitabu alivyovitunga yeye ni ile katekisimu yake iliyogusa watu wengi. Kitabu hicho kilihitajika mahali pengi sana kwa sababu kilieleza kwa kina kuhusu dini Katoliki. Kitabu hiki kilichapwa upya mara kwa mara na matoleo 500 yaliweza kusambazwa. Zaidi ya hayo, kitabu hicho kilitafsiriwa katika lugha tofauti 25. Petro Kanisio alisafiri sana kwa sababu aliombwa kuhubiri sehemu nyingi, maana mafundisho yake yalihitajika na watu wa nchi nyingi. Kwa sababu hiyo, Petro Kanisio alifahamika sana, hata Mtakatifu Francisco wa Sales alimsifia sana kwa maandishi na mahubiri yake. Katika safari zake alifungua shule 30 na seminari kwa ajili ya kuwalea walei na mapadre.
Kazi yake ya mwisho aliyopewa ilikuwa kuanzisha chuo mjini Freiburg nchini Uswizi. Kazi hii ilimfanya akae kule miaka 17. Petro alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mwema na mwenye bidii sana katika kulinda imani. Alikuwa mshauri wa papa, maaskofu, wafalme na watu wote wa Mungu. Anajulikana kama mtume wa pili wa Ujerumani. Aliaga dunia akiwa huko tarehe 21 mwezi Disemba mnamo mwaka 1597 na alitangazwa mwenye heri mwaka 1864 na mwaka 1925 alitajwa kuwa mtakatifu na mwalimu wa kanisa. Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Petro Kanisio. Jambo la kwanza, ujasiri na bidii katika kulinda imani. Petro Kanisio alihamasika kuhubiri, kuandika na kufundisha ili kulinda mafundisho sahihi ya imani ya Kanisa Katoliki. Aliandika katekisimu maarufu iliyosaidia wengi kuelewa imani yao. Jambo la pili, utulivu na hekima katika mazungumzo ya kiroho. Petro Kanisio alijulikana kwa kutumia njia za amani na maelewano wakati wa kujadili masuala ya imani na wale waliokuwa na maoni tofauti. Badala ya kukosoa kwa hasira, alitumia hekima, huruma na maelezo sahihi kushawishi watu. Kwa hivyo maisha yake yanatufundisha jinsi ya kuwa mashahidi wa Kristo kwa bidii na hekima. Mtakatifu Petro Kanisio, padre na mtawa, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.